Wajua ninyi wote
And we are here because of you.
na tuko
Our meeting in April
wale walioshiriki mkutano yetu mwezi wa 4 hapo Minneapolis,
in Minneapolis, you will see that I enjoy your music.
Ya mliona kwamba nilifurahia sana muziki yenu.
I love people who worship in spirit and in truth.
Ninapenda sana watu wanaoabudu katika roho na kweli.
My name is Hector Andrade.
Jina langu ni Hector Herari,
My wife Raquel.
Mke wangu Raquel.
Y vivimos en Minneapolis.
Tunaishi sote hapo Minneapolis.
Somos mexicanos. We are Mexicans.
Tumetoka huko Mexico. Tuko watu wa huko lakini wa Marekani.
But we belong to the kingdom of God.
But sisi ni watu wa ufalme wa Mungu.
And I'm very pleased to know that I have African brothers
Nina furaha sana kuwapata wandugu wa Kiafrika na wadada wa Kiafrika.
and African sisters. We might be from different countries,
Tunaweza kuwa kutoka katika nchi tofauti, but sote ni watoto wa ufalme mmoja, ufalme wa Mungu.
but we belong to one kingdom, the kingdom of God. I know you came here not to know about me,
Na mnaweza kuwa mjue mengi kunihusu mimi,
but you came to hear the word of God.
but mmekuja kusikiliza neno la Mungu.
Are you ready to hear the word of God?
Je, muko tayari kusikiliza neno la Mungu?
Oh, I don't hear you. Are you ready to hear the word of God?
Sijawasikia, muko tayari kusikia neno la Mungu? Yes.
Amen.
Amen.
Well, let's go to Matthew chapter 7, verse 24.
Acha twende katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 24.
And let me give you a short message because I have another commitment that I have to attend.
Acha niwapatie ujumbe mfupi kwa sababu kuna ibada nyingine natakiwa kuhudhuria.
But I'm sure if you pay attention,
Nina uhakika kama ukiwa makini,
the Lord is going to speak to you and you're going to be blessed.
Bwana atasema na wewe na utabarikiwa.
Matthew 7, chapter 24.
Mathayo 7 mstari wa 24,
And the Word of God says this way.
na neno la Mungu linasema hivi:
Therefore, whoever heareth this saying of me
kwa hiyo yeyote anayesema hivyo kwa ajili yangu
and doeth them,
na kufanya hivyo.
I will take him unto a wise man.
Can I have a Swahili Bible please?
Yes.
Yes.
7:24.
7:24.
Read from, well, 7:24 now.
Yes. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Where did they build the house?
Wakati wanajenga nyumba wapi?
All right. Next verse.
Mstari unafuatao.
And the rain descended,
Na mvua itakaponyesha, mafuriko yakaja, pepo yakavuma,
and the floods came, and the winds blew, and beat upon the house,
so zikaipiga nyumba ile
and it fell.
isianguke,
For it was not founded upon the rock.
kwa maana haikuwa inajengwa juu ya mwamba.
And everyone who hears these sayings of mine
Na yeyote asikiaye maneno yangu
and does not them, and does do not them,
na asiyafanye, asante,
shall be likened unto a foolish man,
atafananishwa na mtu mpumbavu
which built his house upon the sand.
aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga.
And the rain descended,
Na mvua ilipokuja na upepo ulipokuja,
and the floods came, and the winds blew,
upepo ulipovuma,
and beat upon the house,
zikaipiga nyumba ile ikaanguka,
and it fell. And great was the fall of it.
nalo anguko lake likawa kubwa.
In this passage,
Katika hili andiko
may the Lord bless the word.
Mungu alibariki neno lake.
In this passage of the Bible,
Katika sura hii ya Biblia
it talks about two houses.
inazungumzia kuhusu nyumba mbili.
One that stand
Moja ambayo imejengwa na nyingine ambayo ilianguka.
and the other one that fell. Let me ask you something.
Acha niwaulize swali.
Why one stand up and the other one fell?
Kwa nini moja ilibaki pasipo kuanguka na ingine ikaanguka?
Tell me, tell me.
Nipatieni jibu.
One was on top of a solid rock and the other wasn't.
Okay. What else?
Kwa sababu moja ilijengwa juu ya mwamba, ingine.
Because one was built on top of the rock and the other not.
Okay. Did you see in this passage that the same circumstances happened to each houses?
Je, munaona katika andiko hili vita ama mvua ama furiko, upepo ilipiga nyumba zote mbili.
The rain descended,
Mvua ilishuka, mafuriko yalikuja na upepo ulivuma.
the floods came, and the winds blew. Both houses
Nyumba zote mbili
had the same experience,
zilipitia mambo moja ya kufanana.
the same circumstances.
Ilipitia hali moja ya jaribu,
But one stand up,
lakini moja ilisimama na ingine ikaanguka.
but the other one fall down. As you were saying,
Kama tulivyosema,
you're right. One was built on the rock
ni kweli kwamba moja ilijengwa juu ya mwamba na ingine ilijengwa juu ya mchanga.
and the other one on the sand. But that's not a complete, full answer.
Na hiyo haijakuwa ndiyo jibu kamili.
You have only seen 50% of the answer.
Unaweza kuwa umeona tu 50% ya hilo jibu.
When you read the Bible,
Unaposoma Biblia
you have to see more.
unatakiwa kuona zaidi.
When you read it careful, word by word,
Unaposoma makini, neno baada ya neno,
the Lord is going to speak to you.
Bwana atazungumza na wewe.
Sometimes we think
Muda mwingine tunafikiri
that because we are immigrants in this country,
kwa sababu tu wageni katika nchi hii
it is difficult to learn English.
ni ngumu sana kusoma Kiingereza.
I still don't have a car.
Oh, naona sina gari.
My family is not here with me.
Oh, familia yangu haiko hapa na mimi.
Let me tell you that many of the circumstances,
Acha mimi nikwambie majaribu mengi, matokeo yote yanafikia kwa sote,
all of us, white and black, white and black,
watu wazungu na watu weusi,
brown and yellow,
watu wa brown na watu wa yellow, watu wa green.
green, everybody
Kila mtu
faces the same circumstances.
anapitia na kupambana na matokeo mamoja.
We can tell the Lord, oh Lord, I don't have money, that's why I don't prosper.
Unaweza kumwambia Mungu kwamba oh Mungu, mimi sina pesa ndio maana mimi sifanyi hivi.
I can tell the Lord, oh, I'm Mexican, Lord. I'm not going to prosper because I'm Mexican.
Oh, naenda kumwambia Mungu, Mungu, mimi ni mtu wa Mexico, siwezi kuwa tajiri.
We can have many excuses.
Tunaweza kuwa na visababu vingi.
But as you can see in these two houses,
Hivyo tu tunavyoona katika hizi nyumba mbili
they face the same circumstances.
zilikutwa na matokeo mamoja: mvua, mafuriko na upepo.
The rain, the flood, and the wind. Both houses.
Nyumba zote mbili.
But let me tell you why one stand up and the other one not.
Sasa acha nikwambie kwa nini moja ilisimama na ingine ikaanguka.
In verse 24,
Katika mstari wa 24
the Bible says,
neno la Mungu linasema,
therefore, whoever hears these sayings of mine
basi kila asikiayo hayo maneno yangu na kuyafanya,
and do them, and do them, and do them.
na kuyafanya, na kuyafanya.
What does it say?
Inasema nini hapo?
What does it say?
Inasema nini? Unaelewa inasema nini?
Kila asikiaye neno.
Everyone hear the word and do them.
What I'm trying to say is that all of us are hearing the same message.
Sisi wote hapa tuko nasikiliza neno moja.
But in verse 24,
Lakini katika mstari wa 24
the Bible says that whoever hears these sayings of mine, Jesus talking,
Yesu ndio anasema basi kila asikiaye hayo maneno yangu Na kuyafanya.
and do them. You see? That's the key.
Umeona? Hiyo ndio kifunguo.
Verse 26.
Mstari wa 26.
And everyone that hear these sayings of mine,
Na kila asikiaye hayo maneno yangu
and do not do them.
na asiyeyafanya.
Two houses, same circumstances.
Nyumba mbili, hali moja ya majaribu,
One of the houses hear the sayings of Jesus
mmojawapo ya nyumba ikasikia sauti ya Yesu na kuifanya,
and do it. The other ones hear the same sayings of Jesus,
na ingine ikasikia sauti ile ile ya Yesu na haikuyafanya.
but they don't do it. And that's the reason why sometimes
Na hiyo ndio sababu muda mwingine
we don't prosper in our Christian life.
hatufanikiwe katika maisha yetu ya Kikristo,
Because all of us, we're hearing the same thing.
kwa sababu sisi sote tunasikiliza neno moja.
Some of us, we face the same circumstances.
Wengine wetu tunapambana na kukutana na matukio yanayofanana,
But the difference in prosper in your Christian life,
lakini sababu ya wewe kufanikiwa katika maisha yako ya Kikristo
it's when you hear and do.
ni wakati unasikia na kutenda.
But if you hear and don't do it,
Lakini unaposikia pasipo kutenda,
then you will not prosper.
na hapo hautafaulu wala kufanikiwa.
You have to hear and do.
Unatakiwa kusikia na kufanya.
The Bible in the book of James,
Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo,
the Bible says that we have to be not just hearers of the Word of God.
Biblia inasema tusiwe tu wasikilizaji wa neno la Mungu,
We have to be doers of the Word of God.
lakini tunatakiwa tuwe watendaji wa neno la Mungu.
How many years have you been as a Christian?
Sorry.
How many years have you been a Christian?
Miaka mingapi umekuwa wewe Mkristo?
How many years?
Umekuwa Mkristo miaka mingapi?
From 1996, long time.
Long time. 30 years.
Miaka mingapi?
How many years? 20. Wow.
20.
How many years, Pastor?
27. That's 28.
Okay.
28, 29.
You?
It's 15.
15.
Yeah.
This is the oldest one.
This is my older brother.
How many sermons have you heard in 30 years, 20 years, almost 30 years, 15 years? How many sermons?
Mahubiri mangapi umeyasikia katika miaka yako 30 ya Ukristo, katika miaka yako 20, katika miaka yako 30 na katika miaka yako 15?
Just imagine
Just wewe fikiria tu,
if you have been a Christian for 10 years,
kama umekuwa Mkristo kwa miaka 10
and if you go every Sunday to church,
na unaendaka kila Jumapili kanisani,
in 1 year,
mwaka mmoja
the year has 52 Sundays.
na
1 year has 52 Sundays.
mwaka mmoja una Jumapili 52, sekande.
That's 52 sermons.
Kuna mahubiri 55 sekande.
In 10 years, how many sermons?
Mu miaka 10 ni mahubiri mangapi? Kama kwa mwaka mmoja mahubiri 1040.
In 30 years,
Mu miaka 30
1,560.
ni mahubiri 1560.
Just on Sunday.
Just hiyo ni Jumapili peke yake.
What about during the week?
Na kwa sasa tukisema sasa mahubiri ya katikati ya wiki.
What about prayer?
Je, kuhusu maombi?
What about reading the Bible?
Yes.
What is the Great Commission?
Je, nini kuhusu hilo tumio kubwa la Kristo?
Go and preach the gospel.
Enendeni mkahubiri Injili.
Do you know that?
Unajua hilo?
Matthew 28:18.
Mathayo 28 mstari wa 18.
Go preach the gospel to all nations.
Enda mkahubiri habari njema kwa mataifa yote.
Have you heard that verse of the Bible?
Umeshasikia hilo andiko?
Do you know it?
Umeijua hilo?
Do you know it?
Unaijua hiyo?
Do you know it?
Unaijua hiyo?
Do you know it?
Je, unaijua hiyo?
Why don't you do it?
Na sasa ni kwa nini haufanyi hivyo?
Leaving sooner.
Na nafikiri sasa nataka kuwaacha kidogo muda.
You see,
Unaona?
most of us, we know it,
Wengi wetu tunajua,
but we don't practice it.
lakini hatuweke katika matendo.
All we need to do next week
Ile tunatakiwa kufanya wiki ijayo
is invite someone to come to church.
ni tena Jumapili nyingine tukuje kanisani.
One person
Mtu mmoja hawezi kufanya hiyo, lakini sisi sote tunaweza kufanya hiyo.
cannot do it, but all of us, we can do it. Have you heard about that we have to give to the Lord what it belongs to Him?
Je, unajua kama tunatakiwa kula kutoka kwa Bwana ile vitu ambavyo ni vya kwake?
Talking about tithing and offerings.
Tunazungumzia kuhusu sehemu ya kumi na sadaka.
Hello? Smile.
Cheka kidogo, unaona watu wanaanza sirika.
Smile.
Cheka kidogo.
Tell your neighbor, Jesus loves you.
Ambia jirani yako Yesu anakupenda.
Let me tell you, we know it,
Acha nikwambie, tunajua, tunamjua,
but we don't practice it.
lakini hatuyaweke katika matendo tunayoyajua.
Three things very quickly.
Mambo matatu haraka sana.
You have to regain your obedience to God.
Unatakiwa kuwa mwaminifu ama mtiifu kwa Mungu.
You have to be willing to obey God.
Unatakiwa ujitoe katika kumtii Mungu.
Not just to come and hear the word of God,
Sio tu kuja na kuyasikiliza maneno ya Mungu.
but you have to be able to walk in obedience of what the Lord wants to say to you.
Unatakiwa pia kuwa na uwezo wa kutembea katika utiifu katika yale Bwana anayoyasema.
The disciples approached Jesus in Luke 6:46.
Wanafunzi wakamjia Yesu katika kitabu ya Luka 6 mstari wa 6.
And the disciples called Jesus and say, Lord, Lord.
Wanafunzi wakamjia Yesu wakamwambia, Bwana, Bwana.
And Jesus turned to them
Na Yesu akawageukia akawauliza,
and he asked them, why do you call me Lord
kwa nini mnaniita mimi Bwana
if you don't do what I say?
na kama hamfanyi ile ambayo ninasema?
We have to be willing
Tunatakiwa kuwa watiifu,
to do what the Lord is saying.
kujitolea kufanya yale Bwana anasema.
If the Lord is saying that we need to do some time in prayer,
Kama Bwana anasema tunatakiwa kuwa na muda wa maombi, tunatakiwa tuwe na moyo wa kufanya huyu.
we have to be willing to do it. If the Lord asks us to go and preach the gospel to someone,
Ikiwa Bwana anatuamuru twende tukahubiri injili kwa mtu fulani,
to invite someone to the church,
kualika mtu kanisani, tunatakiwa tukue watiifu kufanya hivyo.
we have to be willing to do it. You might have a car now.
Unaweza kuwa na gari kwa sasa,
You might have to be willing to give a ride to someone who doesn't have a car.
unatakiwa ujitoe pia kupatia msaada kwa mwingine ambaye anahitaji msaada wa gari kwa wale wasiokuwa na magari.
We have to be willing to do what the Lord is saying to us.
Tunatakiwa kujitoa kufanya yale Bwana anasema kufanya, sisi tufanye.
That's the only way
Hiyo tu ndiyo njia moja
that we can prosper in our Christian life
ambayo tunaweza tukafanikiwa katika maisha yetu ya Ukristo na kuweka utofauti popote pale tunapokwenda.
and make a difference wherever we go. How many of you have kids?
Wangapi kati yetu wana watoto?
Would you like your kids to be obedient to you?
Je, unafundisha watoto wako kuwa watiifu kwako?
What does your kid does when you say, clean your room?
Mtoto wako anafanya nini wakati unapambia mfajie ama musafishe nyumba?
They'll go and do it right away?
Je, wataenda kufanya mara moja ama hapana?
Would you like your kids to obey you?
Je, unaweza penda watoto wako wakuwe na kukutii ama kukuheshimu?
Yes?
Ndio.
Yes? Do you know that you are a child of God?
Je, na wewe unajua pia na wewe ni mtoto wa Mungu?
Yes.
And your Father
Na baba yako
wants you to be obedient to what He says.
pia na yeye anapenda ukuwe mtiifu kwa ile yeye anasema.
So, obedience to God.
Kwa hiyo utiifu kwa Mungu.
Second thing,
Jambo la pili.
Can you help me? Gracia?
Yes.
Grace.
Gracias.
Gracia.
Gracias. In Spanish.
Can you help me?
Yes.
Well, who can help me? Who can?
Josephine.
One of you, can you help me? Whoever down there.
Deborah.
Only one.
All right.
All right. Quick, quick, quick. The Bible says
Neno la Mungu linasema
that we are a spirit,
sisi ni roho, ni nafsi na mwili.
soul, and body. Right?
Sawa?
1 Thessalonians 5:23.
Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 3.
So, when we are not Christians,
Wakati ambapo tumekuwa sisi si wa Kristo,
the one who's taking the leadership is the body.
yule ambaye aliyekuwa anatuongoza ni mwili.
The body tells you, oh, let's rest, we're tired.
Mwili unakuambia pumzika, umechoka.
Let's watch TV.
Hata tuache TV.
Let's listen to music.
Hata tusikie music.
Let's go out and play.
Hata twende mahali na kucheza.
The body doesn't want to come to church.
Mwili huwa hupendi kuja kanisani.
When you receive Jesus as your personal Savior,
Sasa wakati unapompokea Yesu kuwa Mwokozi na wa maisha yako,
the book of John, chapter 3, verse 6,
mkitabu cha Yohane sura ya 3 mstari wa 6,
says that whatever is born from the flesh,
chochote inasema chochote kimezaliwa na mwili
flesh, flesh is.
ni mwili tu.
But whoever is born from the Spirit,
But chochote kimezaliwa na roho ni roho tu.
spirit is. In John 3:6,
Katika Yohane 3:6
the word spirit,
neno roho
you have it in one with capital letter,
kuna ile ambayo ina herufi kubwa
the other one with a small, the S is small.
na kuna ingine ina S ndogo.
When it says the capital S, spirit,
Inapozungumzia spiriti ya herufi kubwa
it talks about the Spirit of God.
inazungumzia kuhusu roho ya Mungu.
When it's with the minus letter,
Ile inayosema na herufi S ndogo inazungumzia roho ya mtu.
it's talking about the spirit of man. When God speaks to you,
Wakati Mungu anasema na wewe,
to whom does he speak? To the spirit, to the soul. Your soul is your mind, your emotions, your feelings.
so je, Mungu anaposema anasema na roho ama nafsi? Nafsi ni pale ambapo kunatoka akili, mawazo yako.
Or talks to your body.
Je, ama anazungumza na mwili wako?
When God speaks to you,
Wakati Mungu anazungumza na wewe, je, anazungumza na nani kati ya hao watatu?
to whom he communicates? Tell me.
Je, mnisaidie hapo. Just raise your hand and give the answer, please.
Yes? Spirit?
Roho anasema na roho?
The Spirit.
Anasema na roho pia.
Great.
So say all of them three.
Okay. This is one person.
Huu ni mtu mmoja.
But God is a spirit.
Na Mungu ni roho.
When he talks to us,
Wakati anazungumza na sisi,
he communicates to our spirit.
anazungumza na sisi kupitia roho zetu.
Now let me ask you, do you believe that there are Christians
Hata nikuulize, unaamini kwamba kuna Wakristo
that are guided by the body?
ambao wanaongozwa na roho
Who govern?
na mwili?
Let me tell you what.
Hata nikwambie moja.
When God speaks to you, he speaks to your spirit.
Wakati Mungu anazungumza na wewe, anazungumza na wewe kupitia roho.
But your soul and your body
Lakini nafsi yako na mwili vinatakiwa kujifunza.
needs to be trained. Because the spirit now
Sasa kwa sababu roho sasa inasema na nafsi,
says to the soul, behind, come to the church. Let's come to the church.
inamwambia nafsi twende kanisani.
But the body says, no, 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 no.
Mwili, lakini mwili nasema hapana, hapana, hapana.
Let's go buy food.
Hata turudie tukapumzike.
Fufu.
Tukakule ugali.
But the spirit is fighting.
Lakini roho iko nataka kukimbia.
No, let's go to church.
Roho iko nasema twende.
But the body says no.
Lakini mwili naye nasema hapana.
So God speaks to the spirit,
Kwa hiyo Mungu anasema na roho,
but sometimes the body,
lakini muda mwingine mwili inakuwa na nguvu.
it's stronger. The body don't want to come to church.
Mwili haupendi kwenda kanisani.
The body don't want to pay tithes.
Mwili haupendi kulipa sehemu ya kumi.
The body don't want to pray.
Mwili haupendi kuomba.
The body don't want to read the Bible.
Mwili haupendi kusoma Biblia.
And sometimes the body is stronger.
Muda mwingine mwili unakuwa na nguvu.
That's why we need to train the soul and the body.
Ndio katika kufunga, kusoma neno la Mungu, kuomba,
Fasting, reading the Bible, praying, trying to force ourselves
kujitahidi kujilazimisha wenyewe kusikiliza maneno ya Mungu na kuheshimu na kutii neno la Mungu.
to listen to the Word of God and to obey the Word of God. And there is one time
Na kuna wakati mwingine, wakati mwili imeanza kushindwa na mwili unaanza kuwa na nguvu.
when the body is losing and the spirit is stronger. And now the spirit says, let's go to church.
Na sasa roho inaposema twende kanisani, na mwili utakuja, mwili unakaa tena, na kanisa yote itakuja.
And we'll go to church. And we'll make it to church. But we got to be willing.
Sasa tunatakiwa tu Mungu.
Thank you.
Asante sana.
So we have to obey God.
Kwa hiyo tunatakiwa kumheshimu Mungu.
We have to renew our mind.
Tunatakiwa kuifanya upya nia zetu.
The Bible says in Romans chapter 12
Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura 12
that we have to renew our mind.
kwamba tunatakiwa tuifanye upya nia zetu.
It is nice to keep our culture,
Ni vizuri kuichunga mila na tamaduni zetu,
but I congratulate you
lakini ninawapongeza ninyi
that you do songs in Swahili,
munafanya nyimbo kwa Kiswahili na pia munafanya nyimbo kwa Kiingereza.
but you do songs in English. That's part of renewing our mind.
Hiyo ni sehemu mojawapo ya kuibadili nia zenu.
To some of us, maybe we don't like it.
Wengine wetu labda hatupendi hivyo,
But our children,
lakini watoto wetu
they will speak more English
wanapenda kuzungumza Kiingereza
more than Swahili
zaidi kuliko Kiswahili au Kifaransa.
or French. Don't stop teaching them Swahili.
Na sorry,
Don't stop teaching them Swahili.
msiache kuwa na wahubiri kwa lugha ya Kiswahili, wanatakiwa kujifunza.
They have to learn. But we live in a country
Lakini tunaishi katika nchi wanazungumza Kiingereza,
that speaks English. And we have to renew our minds
na tunatakiwa tuibadili nia zetu, na ili tukuwe na uwezo
and be able to do other things
wa kufanya mambo yote
that we haven't done in the past.
ambayo tulikuwa hatuyafanya huko nyuma. Baadaye
We have to believe to God.
tunatakiwa kuamini Mungu
And we have to do it in the right way.
na tunatakiwa tufanye kila Mungu anachosema kwa njia inayofaa.
When we talk about renewing our mind,
Na tunapozungumzia kuhusu kuibadili nia na kuifanya upya nia zetu,
we're talking about a different kind of life.
tunazungumza kuhusu aina mpya ya maisha,
To try different things,
kujaribu mambo mapya,
to use different instruments,
kutumia vyombo tofauti,
to worship God in a different way.
kumwabudu Mungu katika njia tofauti.
But we never change the Bible.
Lakini hatujawahi kubadili Biblia.
The Bible remains the same.
Biblia inabaki ni ile ile.
The principles of God remains the same.
Misimamo ya Mungu inabaki ile ile.
The value of God always remains the same.
Heshima ya Mungu inabaki ni ile ile.
We are Christians.
Tuko Wakristo, tuko Wapentekosto na tunaamini katika Mungu na moyo wetu wote.
We are Pentecostal. And we believe in God. With all our heart, we have to love Him
Tunatakiwa kumpenda sana yeye kuliko zamani, na tunatakiwa kujitoa kufanya mambo ambayo hatujawahi kuifanya hapo awali.
like never before. And we have to be willing to do things that we never done before.
Let me ask you something.
Acha niwaulize kitu kimoja.
Are you blessed?
Je, umebarikiwa?
Are you blessed?
Umebarikiwa?
Do you have more than what you have in Africa?
Je, una vingi sahizi kuliko ulivyokuwa navyo Afrika? Yes.
Can you imagine?
Je, unaweza kufikiria?
In Africa, in Mexico too.
Kule Afrika hata Mexico pia.
In Mexico, I only have one space to keep my clothes.
Mexico niko na sehemu moja tu ndogo ya kuweka manguo zangu, garderobe.
In that space,
Na hiyo nafasi
I have my winter clothes,
hapo niko na nguo zangu za wakati wa baridi na wakati wa upepo, wakati wa jua na wakati wa majani kuanguka.
spring, summer, and fall. Now, you need more space.
Lakini sasa hapa unahitaji sehemu kubwa.
You have one closet for winter,
Hapa una nafasi ya manguo ya baridi
and you have one closet for summer.
na una nafasi pia manguo ya sama wakati wa jua.
Aren't you blessed?
Na hiyo sio kubarikiwa.
Aren't you blessed?
Hiyo sio kubarikiwa.
You are blessed.
Umebarikiwa.
In Mexico, I used to have one pair of shoes.
Huko Mexico nilikuwa na mguu mmoja wa kiatu.
One pair of shoes to go to school,
Na mguu mmoja wa kiatu kwenda nao shuleni,
and one pair of shoes when I come from school to use it.
na mguu mwingine ule ule ninautumia ninapotoka shuleni kuutumia mahali pengine.
Every day.
Pahali pote.
Today, I have 10 shoes.
Leo hii niko na pia miguu 10.
I have these shoes.
Niko na hii ninavaa hapa.
Yesterday, I wear another shoe.
Jana nilikuwa ninavaa ingine.
And if I go back home,
Na kama nikienda kunyumba
I have 3 more pair of shoes.
niko na miguu ingine tena tatu ya viatu.
I never had so many shoes.
Na sasa ninakuwa sikuwa na viatu vingi hivyo.
Sisters, how many pair of shoes do you have?
Dada, una miguu ngapi ya viatu?
Hello?
Hey.
Women always need one more pair of shoes.
Wanawake wao wanahitaji kila wakati mguu mwingine wa kiatu.
Isn't that right?
Hiyo ni kweli?
Yeah.
Aha.
One more purse. Always.
Yes.
Let me tell you something.
Acha nikwambie kitu.
We are blessed.
Tumebarikiwa.
The reason why one house fall down
Sababu ambayo nyumba moja ilianguka na moja ikasimama
and the other one stand up is because one of the houses, both houses were hearing
ni kwa sababu moja ya nyumba, nyumba zote hizo mbili zilikuwa zimesikia sauti ama kuishi Kristo.
the sayings of Jesus. But the reason why one fall down and the other one not
Sababu ambayo moja ilianguka na moja ikabaki imara,
is because one of the houses hear and do it.
kwa sababu moja wa nyumba ilisikia na kutenda iliyoyasikia,
The other one hear but don't do it.
na ingine ilisikia pasipo kutenda iliyoyasikia.
The success in life
Kufanikiwa katika maisha
depends on what we hear
inatokana na yale tunasikia
and what we are willing to do.
na ile ambayo tunajitolea kufanya.
If you hear and don't do it,
Na ikiwa unasikia pasipo kufanya,
the sun still will shine to you.
jua itaendelea kukuangazia,
The rain is going to still benefit to you.
mvua bado itakufaidisha.
But there are many other blessings
Lakini kuna mahali mingi sana ambayo wewe
that are yours if you obey God.
lazima umwabudu Mungu kabla uone baraka hizo.
Only by obeying God.
Ni kwa kumtii Mungu peke yake.
I am here to tell you
Niko hapa kukuambia
that we love you,
tunakupenda,
but never compare the love that the love of God has for you, has for you.
lakini hauwezi ukalinganisha upendo ambao Mungu yuko nao juu yako.
God loved you so much
Mungu anakupenda sana
that he gave his only begotten Son,
kiwango akamtoa mwana wake wa pekee ili yoyote anayemwamini ili asipotee bali awe na uzima wa milele.
that whosoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. God loves you.
Mungu anakupenda.
Amen.
Amen.
I don't know how many of you
Sijui wangapi kati yenu
Have you heard the word of God?
umewahi kusikiliza neno la Mungu,
And there are things that you would like to do,
na pia kuna vitu unapenda sana kufanya,
but something inside of you
lakini kuna kitu ndani ya wewe
is not letting you obey God.
haikuruhusu ama kukuachilia umtii Mungu.
I would like to pray for you.
Ningalipenda niombe pamoja na wewe.
Let me tell you something.
Acha nikwambie kitu.
All of us, we're going to die one day.
Sisi sote tutakufa siku moja.
Life
Maisha,
sometimes is not, life sometimes it doesn't take you the way we want to.
muda mwingine maisha haitubebe kule ambapo sisi tunapenda itubebe.
And we lack of many things in this life.
Na tunakutana na mambo mengi katika maisha haya.
But Jesus promised to us
Lakini Yesu alituahidi kwamba nimekamilisha maisha,
a fulfilled life. And he's preparing a house for us.
na anatuandalia nyumba kubwa kwa ajili yetu,
House that we never been seen before.
nyumba ambayo hatujawahi kuiona kamwe.
But the only way to reach to heaven
Na njia moja tu ya kufika mbinguni
is when we accept Jesus Christ as our personal Savior.
ni wakati tunapomkubali Kristo kuwa Mwokozi na Bwana pekee wa maisha yetu, na wakati tunaanza kumtii yeye.
And when we obey Him. When we obey Jesus,
Wakati tunamtii Kristo,
we are keeping treasures in heaven.
tunaweka hazina yetu mbinguni, na siku moja tutaenda pamoja na yeye na kufurahi
And one day, we're going to go with Him and enjoy what we have done here on earth.
hii ambayo tumefanya hapa duniani.
But sometimes,
Lakini muda mwingine
there is something that is stopping us in obeying God.
kuna kitu ambayo inatusimamisha tusiweze kumtii Mungu.
Before I go, I would like to pray for you if you want me to.
Kabla niende, ningalipenda nikuombee kama unapenda nifanye hivyo.
So I will start praying.
Nitaanza kuomba, usikuwa umeshangaa.
Don't be surprised. I will pray in Spanish.
Nitaomba kwa lugha ya Kispanish.
But if you want me to pray for you,
Ikiwa unataka nikuombee binafsi,
stand up and come to this platform.
unaweza kusimama na kuja hapa mbele.
Señor, te doy gracias en esta tarde.
Hallelujah.
Thank you, Lord, for this great opportunity. Thank you for the opportunity of being here in this house. Thank you for the pastor.
Hallelujah.
Thank you for your word.
Thank you, Jesus.
Thank you for every member that is here with us. I declare your blessings upon their lives.
Oh Lord. Yes, Lord.
Lord, bless them. Bless them. Let them just not be hearers of the word of God, but doers of the word of God.
Yes. Yes, Lord.
Let them rejoice in you.
Yes.
Let them fulfill the promise that you have made to them. You have brought them for so far away, Lord. And you have brought them to this land, not just to survive, but to possess this land. To be, Lord, what you command them to be. To be prosper in this land, so you can go back and help.
Oh Lord.
So they can be prosper and help family members, friends, and other people back in Africa, Lord.
Oh Lord. Yes. Yes, Lord.
I declare the blessing of the Lord. And I declare that from this house, people that are going to be preaching the word of God, evangelists, apostles, prophets, teachers, Lord, are going to come out of this house. But not just that. I declare, Lord, that our kids are going to be the next teachers in our schools, are going to be the next senators in the government. And why not, Lord? They could be the governors of this state. They're going to be business people that are going to help other people. And as the way they prosper, Lord, your people will prosper, your kingdom will be expanding. Lord, I declare the blessing of God upon every one of them. Lord, touch her. Give the blessing to her. Give the blessing she's looking for. Provide for her house, but also provide for the ones that I had left back in Africa, Lord. I declare the blessing of the Lord upon their lives. Lord, bless her and bless the family, that her child will prosper and many dreams that they have will be fulfilled in their generation.